Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza ya magazeti ya siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, nasema Samia maaskofu TEC wagusa hisia, utaipata ukurasa wa 5. Serikali sasa yaingilia kati kupanda kwa bei ya saruji, utaipata ukurasa wa 2. Lakini kutoka mlinzi hadi dereva wa Rais Samia, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Lissu alivyohoji kuteswa gusia waliohusika, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Gazeti lingine ni gazeti la Raia Mwema, anasema Lissu ni muda tu, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Rostam azidiwa na Rutu, utaipata ukurasa wa 3. Soko la utalii la tekwa, utaipata ukurasa wa 2. Lakini askofu aonya kulea watoto kimayai mayai, utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Raia Mwema. Gazeti lingine gazeti la Jamvi la Habari nasema Mawaziri Mavunde aagiza masoko ya madini kuwa wazi mpaka usiku, utaipata ukurasa wa 4. Lakini TRA yaonya watumia mfumo kukwepa kodi, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, nasema Samia tusigawanyike, utaipata ukurasa wa 7. Lakini da kupangwa upya, utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Lakini kumekucha Kizimkazi, Samia kushiriki leo, utaipata ukurasa wa 7. Mavunde aagiza masoko ya madini yafungwe saa 3 usiku, utaipata ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Gazeti lingine ni gazeti la Majira, anasema Tanzania na Marekani kuendeleza ushirikiano, utaipata ukurasa wa 4. RC Chalamila atoa siku 7 kwa mabasi ya abiria, utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Majira. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema uchumi wa Tanzania kupaa kwa miradi mikubwa, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Ndejembi aeleza mila potofu kikwazo nishati safi, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini Mavunde ya masoko ya madini yafungwe hadi usiku, yafunguliwe hadi usiku, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Chalamila atoa wiki mabasi kurejea Magufuli, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru kweli daima, nasema siasa sio uadui, Daktari Samia, utaipata ukurasa wa 2. Daktari Nchimbi asifu kasi ya uwekezaji elimu Zanzibar, ukuaji wa elimu Zanzibar, utaipata ukurasa wa 2 gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Lakini gazeti lingine gazeti la Mwanahabari anasema Tanzania Marekani kuendeleza ushirikiano, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Ndejembi ataka mkazo juhudi usambazaji wa nishati safi ya kupikia, utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, anakuambia kikao cha Rais Samia TEC chaibua mjadala, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Chadema washtukia tena Krotoni, utaipata ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Nipashe. Panya wa SUA kunasa utorokaji panya wa za serikali, utaipata ukurasa wa 7 kuna gazeti lako hili la Nipashe. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Taifa Leo, ndo gazeti ambalo linatufungia kwa siku ya leo. Anasema Gachagua alima serikali, utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Taifa Leo. Lakini tunakumbuka kwamba Selemani Mwalimu pia alisajiliwa Yanga kwenye upande wa sport kwenye gazeti hili la Nipashe. Lakini na hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo ya tarehe 8, ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.